Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Leo tarehe 27 Januari ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wasanii mbalimbali wamechapisha jumbe mbalimbali kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii wakimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Alikiba na Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wameandika jumbe mubashara kabisa wakielekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameshare picha pamoja na videos kadhaa za show zake akiwa anahutubia jamii the way anavyokuwa akizungumza mara kwa mara. Unajua Diamond Platnumz akiwa kwenye stage mara nyingi huwa afichi hisia zake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Mara kwa mara amekuwa akisema kwamba amemuunga 100% mkono katika kila jambo. Kwa hiyo alishare hizo video clip kadhaa, lakini pia ameshare picha ambayo alikuwa akipokea tuzo ambayo alikabidhiwa na Rais Mama Samia. Alafu baada ya kushare hivyo ameandika caption isomayo hivi: kupata rais ni jambo moja, ila kupata rais mwenye busara anayethamini utu na kujua kuwa anawaongoza binadamu wenzie, hivyo kuna muda inafaa awavumilie, hilo ni jambo lingine. Rais ambaye licha ya mamlaka makubwa aliyonayo, lakini anaamua kutanguliza hekima na ubinadamu mbele, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni mengi umefanya, ni mengi umeyafanya na unaendelea kuyafanya, kuanzia kwa nchi kwa nchi, taasisi, makampuni, vyama pinzani, kusaidia hadi vikundi na kwa mtu mmoja mmoja. Ila kwa hekima yako wewe sio mtu wa kujikweza ama kudhalilisha watu kuwa fulani nimemfanyia hili na lile. Amini kwamba tunakushukuru sana. Tanzania ni nchi ambayo mpaka kiongozi anapomaliza muda wake ndiyo anasifiwa, hivyo usije kukatishwa tamaa kwa maneno ya watu wachache ambao pengine wanaogopa kukusifia sasa hivi, labda wataonekana walijipendekeza au pengine itawafanya wapoteze riziki zao kwa kuonekana sio wapinzani tena. Ni kuahidi mwaka 2025 tunaenda na wewe na sisi wengine. Nikutakie heri ya siku ya kuzaliwa na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, kukupa maisha marefu yenye afya na amani na kila lenye heri. Akamtagi Samia Suluhu Hassan. Huo ndo ujumbe wa Diamond Platnumz kwa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu siku ya leo, ambaye ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Alikiba pia amechapisha picha akiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani siku hii ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa inahusu sana masuala ya kilimo, na Alikiba alipata nafasi ya kuzungumza na Rais Samia, na baada ya kuchapisha picha hiyo aliandika hivi: Allah aendelee kukuongoza katika majukumu yako kama rais na mama wa taifa letu la Tanzania. Busara, upendo na uzalendo uendelee kukutawala katika majukumu yako, na kuombea afya njema ya mwili na akili, mafanikio, maisha marefu na ukamilifu wa ndoto zote njema ulizonazo juu ya nchi yetu. Happy birthday Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hashtag supported by Kiba, King Kiba. Hivyo ndivyo alivyoandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. So tayari umekisikia alichoandika Diamond Platnumz na alichoandika Alikiba. Nafasi ni ya kwako sasa kuniambia kupitia sehemu ya comment kwamba ujumbe wa nani umekukosha sana kati ya ujumbe wa Diamond na ujumbe wa Alikiba. Lakini pia una wajibu wa kuandika happy birthday kwenye upande wa comment kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So drop comment yako hapo ya kumtakia happy birthday Mama Samia Suluhu Hassan, na umtakie maisha marefu pia ili aendelee kuishi sana, tuendelee kuenjoy kwa pamoja. Nikuombe tafadhali, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hujachelewa bado, una time nzuri tu ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii mkono wako wa kulia, ili wa kwanza kupokea video zetu zote pindi tunapokuwa na any news. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunakuletea all trends info, zile habari zote ambazo zinazidi kuchukua nafasi kubwa mitandaoni. Kwa lugha nyepesi tunasema zile habari ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni, usipitwe na lolote, wa kwanza kujua yote ambayo yamejiri. So dondosha subscribe yako hapo, hakikisha unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka Mino TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.